Waheshimiwa wabunge, napenda kuarifuni kwamba katika kutatua changamoto kadhaa zinazomkabili mtoto wa kike ikiwemo ukosefu wa vyoo bora, Umoja wa Wabunge Wanawake Tanzania humu ndani ya Bunge TWPG imekusudia kuchangisha fedha zitakazosaidia kuboresha mazingira ya mtoto mashuleni majimboni kwetu kote. Hivyo TWPG wanakusudia kujenga choo cha mfano katika kila jimbo kwenye majimbo yote 264 ya uchaguzi nchini. Ili kufanikisha zoezi hilo tunahitaji wastani wa bilioni 3.5. Kwa hiyo katika njia mbalimbali ambazo tunazitumia kujaribu kuraise hizo fedha tuweze kujenga choo cha mfano katika kila jimbo Tanzania nzima. Kwanza tulikuwa na zoezi la kuosha magari ambalo linaendelea, ambalo niliongoza mimi mwenyewe mwisho wa wiki, na siku hiyo pekee tuliweza kupata shilingi milioni 19 na laki moja. Lakini waheshimiwa wabunge, bado zoezi hilo linaendelea. Wale ambao hamjaleta magari bado tutakuwepo weekend ijayo Mungu akipenda. Cha ajabu tu hakupakuwa na mbunge Msukuma hata mmoja. Sasa sijui hawa jamaa hawana magari. Kwa hiyo bado natafakari ushauri niliopata kwamba kwa Wanyamwezi na Wasukuma peke yao basi tukubali na baskeli na bajaji na pikipiki ili angalau nao waweze kushiriki. Waheshimiwa na watania ndugu zangu hao, lakini zoezi hili ni zuri, linachangamsha, ni vizuri tukashiriki ndugu zangu. Usijali sana gari lako linafananaje, lakini wewe lilete tu. Lakini pili, tuna uchangishaji wa fedha katika hafla maalum ambayo itafanyika tarehe 22 mwezi huu. Hiyo itakuwa ni siku maalum ambapo patakuwa na maonyesho mbalimbali, maonyesho ya mitindo na mavazi, sarakasi, vichekesho, nyimbo, kucheza mziki na mambo mengine ambayo yatafanywa na waheshimiwa wabunge wenyewe, na shughuli hiyo itakuwa live Tanzania nzima, wataangalia kwenye baadhi ya televisheni. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano wenu. Fashion show itakuwepo na miondoko ile ya aina aina. Na niwatangazie hapa hapa, Mheshimiwa Margaret Sitta, mwenyekiti wa TWPG, anawaomba wabunge wote waliojiandikisha kufanya maonyesho, nyimbo, kucheza, ucheshi, sarakasi na kadhalika, kuwa leo tarehe 11 mazoezi yanaendelea mara baada ya kuahirisha kikao cha bunge hapa asubuhi, nikishaahirisha tu katika ukumbi wa Msekwa C. Lakini mbinu ya tatu tunayotaka kuitumia ni ushirikiano na wadau mbalimbali ambao wameonyesha mwitikio mkubwa katika kufadhili ujenzi wa vyoo hivyo. Pia kutakuwa na matangazo maalum katika vyombo vya habari ambapo wananchi watachangia kupitia simu za mkononi ambazo tutazisambaza kuanzia wiki hii. Lakini pia kutakuwa na michango inayopendekezwa kupatikana kutoka ofisi ya bunge yenyewe, ambapo hapa naomba mnisikilize vizuri sasa. Mapendekezo: wabunge wote wa majimbo ambako tunalenga hivi vyoo vijengwe kwenye majimbo yenu, kila mmoja wenu achangie mfuko huu shilingi milioni 2. Na fedha hizo mzitoe katika mfuko wa CDCF katika mwaka ujao wa fedha, na zitatumika kwenye ujenzi wa choo cha mfano majimboni mwenu. Mchango huo utatoa kwa ujumla shilingi milioni 528. Sasa sisi wabunge wote tuchangie kwa pamoja posho ya siku moja hapa bungeni katika vikao hivi vinavyoendelea, Ambapo tutapata shilingi milioni 86,240,000. Hilo linafikiwa eh? Walioafiki wameshinda.
Ndi.
Watumishi wa bunge wote, watumishi wa bunge wameamua kwa pamoja kwamba watuchangie na wenyewe posho ya siku moja, ambapo kwa ujumla wake watakuwa wametuchangia shilingi milioni 25. Sasa kama watumishi wetu jamani wanatuchangia, we mbunge utakataa kweli? Itakuwa ni sawa? Haitakuwa sawa sawa, au sio eh? Kwa hiyo hapa tukiangalia tutapata kama milioni 100 hivi kwa wabunge na watumishi kwa ujumla wake. Kwa hiyo kwa ujumla tukiangalia ile majimbo na wabunge na watumishi wetu tutapata milioni 630. Natumaini hayo yote yameridhiwa.